Mwingi, jina lipitalo majina yote mbinguni, duniani na hata kuzimu. Siku ya leo ni njema machoni pako. Karibu Baba, tuko mahali hapa, tunakuhitaji tunapoendelea. Yesu Mwokozi wa wote wenye mwili, tunakualika sasa. Karibu Mwokozi, useme nasi, tembea kati yetu sawa sawa na neno lako, maana umesema ya kwamba Bwana kati yetu Jehova utatembea, utapita katikati yetu, na ndivyo ulivyo Baba. Karibu siku ya leo utembee, upite karibu yetu, upite katikati yetu, utuponye, utugange, utujenge, utume neno lako ili timize mapenzi yako. Yesu Mwokozi, tunakuhitaji. Tazame mama yule, tazame baba yule, tazame kijana yule, tazame binti yule, tazame mtoto yule, tazame bibi yule, tazame babu yule, kwa jina la Yesu. Baba, tunakuhitaji. Karibu Roho Mtakatifu, useme na kanisa lako, useme na taifa lako, useme na kanisa lako teule, kanisa takatifu ulioliita Bwana kwa bei ya kwa thamani. Asante Yesu, maana umetuita ili tukutumikie. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Mwokozi, maana wewe ni mwema, wewe ni baba yetu, wewe ni Mwokozi wetu, umejaa.
Yesu anakupenda. Yaani hana ukabila, hana uzee, hana utoto, hana umama, hana ubaba. Yesu anawapenda watu wote.
Nimesema Yesu asifiwe. Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumsifu Yesu yu hai. Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumsifu Yesu yu hai, yu hai Jehova,
You are Jehovah, you hai milele, mataifa.
hey. Mataifa hii. Kwenye ibada leo tunakumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya upendo tu, na sisi pia tukawa tumeokolewa kwa neema. Bwana asifiwe. Mshike mkono jirani yako huyo, mwambie umependeza kuliko siku zote. Sasa usimuonee wivu sasa, wewe mwambie tu umependeza kuliko siku zote. Fundi mitambo, niongezee tu mic kidogo, maana leo tutatumia nguvu nyingi. Tutakwenda taratibu taratibu. Sema amina tena. Sasa mwambie tena umependeza kuliko siku zote. Alafu mwambie wewe ni mzuri kuliko mimi. Mwisho tarehe 4 ya mwezi wa ngapi? Ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Ndio siku zinaenda hivyo na Yesu anakaribia kurudi, ingawa hana haraka sana, kwa sababu kuna wengine hawajaoa na hawajaolewa. Kwa hiyo nilimwambia asubiri subiri kidogo na mimi nioe, asije akarudi alafu nikawa yani nimekwepa sekta moja ambayo mbinguni haipo. Sasa inaweza ikawa ni hatari. Kwa hiyo nilimwomba anisaidie saidie angalau na mimi. Haleluya. Bwana asifiwe.
Kataa shetani na kazi zake zote.
Na kazi zake zote. Nafungua moyo wangu na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nafungua moyo wangu na kupokea Yesu uwe Bwana, uwe Mwokozi wa maisha yangu.
Simama juu tukuombee. Mr. Abakar. Abakar. Wewe ulioko nyuma, nyosha mikono yako, tamka neno kwa ajili ya Abakar. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninairuhusu damu ya utakaso, damu inenayo mema. Amekiri kwa kinywa, ameamini kwa moyo. Hey. Katika jina Shetani, hii sio mali yako tena. Mapepo, hii sio mali yako tena. Mizimu sio mali yako tena. Freemason, hii sio mali yako tena. Ardhi aliyolalia, anga lake, kwa damu ya Yesu aliye hai, ninakemea mapepo yaachie, mizimu iachie, majini ya ukoo yaachie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Mmoja ya kumlinda huyu.
Oh, anta billah. Anta jarasun biidhnillah. Ninajua hili jengo la moto la ajabu. Hata moto tulionao kule wanaotusujudia uongozi sana. Kwa nini huyu jamaa yenu ni mkali kuliko miungu yetu? Tunamwachia sasa.
Sasa hivi
Tunamwachia hapa, lakini tuko naye.
Hamwezi kuwa naye tena.
Wewe.
Bye bye katika jina la Yesu. Amen. Mmesikia sasa, yanajua. Sikia, yanajua show zetu za kibabe. Linda imani. Heshimu, linda, kwa sababu tunayemtumikia ni Bwana wa mabwana. Kakae pale. Tumeangalia mambo matatu muhimu yatakayokusaidia kuheshimu wokovu na kuilinda imani. Tukasema jambo la kwanza ambalo inabidi ulijue na ukishalijua litakusaidia kuheshimu wokovu na kulinda imani. Jambo la kwanza tukasema lazima ujue kuzaliwa ni siku moja. Bwana asifiwe sana. Kuzaliwa ni siku moja. Yaani hii inajumlisha tu kibinadamu siku moja na kuokoka siku moja, maana yake kuzaliwa upya. Lakini namba mbili tukasema kufa ni siku moja, ukifufuka ujue ni muujiza wa Bwana. Namba tatu tukasema hukumu nayo ni siku moja. Yesu akirudi kuchukua kanisa hatarudi tena. Bwana asifiwe. Maana anakuja kufanya unyakuo na mambo mengine, kitakachofuatia ni hukumu. Kwa hiyo ukishayajua hayo, maana yake hautalazimishwa kutembea na kuheshimu wokovu na kulinda imani. Utajikuta wewe mwenyewe unaishi maisha ya namna hiyo. Lakini pia tukasema ukishayatambua hayo unapewa eneo la kuishi. Yaani ukishayajua hayo, kuzaliwa ni siku moja, kufa ni siku moja, hukumu ni siku moja. Ukishayajua hayo sasa utapewa eneo la kuishi. Yesu akishachukua kanisa unapewa eneo la kuishi. Eneo la kwanza ni maisha ya raha, yani maisha ya uzima wa milele. Eneo la pili ni moto wa milele. Sasa kutegemeana uliishije duniani na uliheshimu vipi wokovu na ulilinda vipi imani. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini siku ya nafikiri kama nilikuwa Jumamosi, nafikiri kama sio ile Ijumaa yenyewe, tuliangalia kanuni kuu itakayokusaidia kuheshimu wokovu na kuilinda imani. Kanuni kuu itakayokusaidia kuheshimu wokovu na kulinda imani. Tulisema zipo kanuni nyingi, lakini hii moja inaweza kuwa ni kubwa kuliko zote, inaitwa kujitakasa kila siku. Azidi kudhulumu, mwenye haki azidi kufanya haki, mtakatifu azidi kutakaswa. Kwa hiyo kujitakasa kila siku ni njia mojawapo ya kuheshimu wokovu na kulinda imani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Jana tukaangalia mambo machache, tukasema ni muhimu kujua au kuyajua mawazo ya Yesu na mtazamo wake juu yako. Ni muhimu kujua mawazo ya Yesu na mtazamo wake juu yako. Kwenye mabano pale unaandika nia ya Kristo kwenye maisha yetu. Nia ya Yesu Kristo kwenye maisha yako, kwenye maisha yetu, kwenye maisha yangu ni nia njema. Hebu sema nia njema. Haleluya. Si mnajua wote kwamba Mungu anawaza, sio? So maandiko yanasema tazama ninawawazia mawazo yaliyo mema. Unyakuo ni pale ambako akili yako imefika mahali alipo yeye. Hiyo ni nia njema au ni nia mbaya? Si nia njema hiyo? Si mawazo mazuri hayo? Ndio maana kwenye maandiko amesema naenda kuandalia mahali ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Hapo tumpigie tu Yesu makofi, kwa sababu hiyo ni nia njema. Haleluya, ni nia njema. Acha nikwambie, binadamu huwa wanasahau. Unaweza kutembea na binadamu mwenzako wakati wa shida, lakini mzigo ukisoma vizuri anakusahau. Lakini Yesu Hayuko hivyo. Yesu anataka mahali alipo tuwepo na sisi.
Hey, unakumbuka siku moja binadamu mmoja wa ajabu alikutana na Danieli gerezani? Unakumbuka? Alikutana, ilikuwa ni Yusufu au Danieli? Yusufu. Binadamu mmoja akakutana na binadamu mwenzake. Sasa Yusufu bana akatafsiri nini? Ndoto, na ikatokea, ila akaliambia yule binadamu, ndugu yangu ukifika kule kwa mfalme unikumbuke na mimi, uniseme vizuri. Lilipotoka, hey, mzee, pambana hali yako, ya kwangu nimemaliza na wewe maliza ya kwako. Likalabata kule. Halikumbuki kwamba kuna jamaa alisema nimkumbuke, mpaka wakati ambapo Bwana mwenyewe alisema ya kwamba saa ya kukaa gerezani imefika mwisho, inabidi utoke. Akaleta ndoto kwa mfalme, akaota ndoto ikashindikana. Ndipo yule jamaa akasema, sikiliza mfalme, kuna jamaa yupo gerezani anaweza tafsiri ndoto, hebu mlete kwanza hapa uone mambo yanavyokwenda sawa sawa. Nani mtu anaamini aseme amina.
Sehemu nyingine wasipone mpaka waje kwangu, maana nina shida ya hela. Halafu akija pale tunapiga upako. Kuna sehemu kinasa umenasa kweli mzee, wewe acha basi hala wewe. Kuna watu shukrani zao sio mchezo mzee, si unajua, lakini yaani ukimpiga ngome kikubali. Ngoja niishie hapo nisiendelee. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Wala sio ajabu, maana Biblia imesema mtanyonya maziwa ya wa mataifa, mtakula vitu vyao, ila lazima mambo yawazidie, waseme hapa imeshindikana, tutafute watu waitwao walokole.
Jipigie makofi wewe. Ndio maana ni marufuku mlokole kukaa kizembe kizembe. Yaani unakaa kama vile hausomeki. Kaa kama mtu ambaye anajielewa. Yaani leo nimefurahi leo. Leo nimefurahi sana. Yaani hadi mapepo yamesema hapa hapa kwamba jamani sisi ndio hivyo tena. Alafu yamesema na yenyewe yana moto na yenyewe. Ila yamesema moto huu. Hapana. Ndio utakapojua kwamba jina la Yesu ni moto ulao. Kwa kuna tunini? Tumoto moto twingine. Tunaibuka ibuka. Lakini ukitaja jina la Yesu Kristo, tunakumbuka maandiko yamesema kwamba neno la Bwana ni moto ulao.